Leo nimewaita hapa nikiwa pamoja na wazee wangu, nikiwa pamoja na viongozi wa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Na madhumuni ya kuwaita hapa ni kuwapa taarifa wananchi na wakazi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba imempendeza Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuongea na wazee wa Tanzania, kuongea na Watanzania kupitia wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais kesho tarehe 7 mwezi wa 5 anatarajia kuongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, na mkutano huo utafanyika katika ukumbi wa Mlimani City, na jumla ya wawakilishi wa wazee 900 tunatarajia watahudhuria mkutano huo. Kumekuwa na utaratibu maalum ambao tumetumia kuweza kupata wawakilishi, kwa sababu tunafahamu katika mkoa wetu wazee ni wengi, lakini kulingana na nafasi iliyopatikana ukumbi ule unatosha kuweza kuhudumia jumla ya wahusika au waalikwa 900. Kwa hiyo tunatarajia kesho katika ukumbi wa Mlimani City tutakuwa na wazee 900. Wale tu ambao wamepata mialiko ndio tunatarajia watahudhuria mkutano huo. Wazee wetu wengine ambao hawakupata mialiko pamoja na wakazi wengine wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wetu, tunawaomba sana tufuatilie mkutano huo kupitia vyombo vya habari. Mkutano huo utaonyeshwa moja kwa moja na baadhi ya vyombo vyetu vya habari. Sasa tunawaomba sana wale ambao wamepata mialiko tuhakikishe inapotimia ikifika saa 8 kamili sote tuwe tumekaa katika nafasi zetu katika ukumbi wa Mlimani City, tayari tukimsubiri rais wetu mpendwa ili tuweze kusikiliza nasaha zake, na yeye ataweza kusikiliza machache kutoka kwa wazee wetu kama ambavyo itampendeza. Kwa hiyo tumewaita hapa kuwapa hiyo taarifa kwamba kesho tarehe 7 mwezi wa 5 kuanzia saa 8 kamili wazee wa mkoa wa Dar es Salaam waliopata mwaliko kuhudhuria mkutano wao na Mheshimiwa Rais, wao wameshakaa ukumbini tukisubiri ujio wa Mheshimiwa Rais wetu, na wengine ambao hatukupata mwaliko rasmi basi tusubiri majumbani mwetu, tuendelee kufuatilia mkutano huo kupitia vyombo vya habari. Ni muhimu sana wazee wetu ambao mmepata mialiko mkafika kwa wakati, na muhakikishe ifikapo saa 8 kamili muwe mmeshakaa sehemu zenu. Tumeweka utaratibu mzuri ambao utawezesha kufika kwenye mkutano kwa wakati. Niwaombe maelekezo mtakaopewa na viongozi wenu pamoja na watendaji wa serikali kuhusu utaratibu na maeneo ambapo mtaweza kuhudumiwa, mfike kwa wakati katika ukumbi wetu wa Mlimani City, mfanye hivyo ili kuweza kuwaondolea adha ya kuja na kurudi manyumbani mwenu baada ya mkutano huo. Sasa nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkoa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wazee wangu, wazazi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwa sababu angeweza kukutana na wazee katika mkoa wowote ule, lakini imempendeza kukutana na wazee katika mkoa wa Dar es Salaam. Basi tufuatilie vizuri, kwa sababu naamini kabisa kwa kuongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais atakuwa anaongea na wazee wa nchi nzima na atakuwa anaongea na Watanzania kwa ujumla wetu. Niwashukuruni sana na nimshukuru sana tena Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam.